Tano kasoro, baada ya kufunga ofisi, nikamchukua kijana wangu tukawa tunaelekea nyumbani. Tuliofika nyumbani tukawa tumeshambuliwa na vijana wanne wakiwa na mapanga. Wakabahatika kumjeruhi kijana wangu wa kazi na rafiki yangu ambaye anakaa na kijana wa kazi. Wakawa wamebainika kuchukua mashine za benki nne na fedha na simu nne.
Nilikuwa nimebeba begi ambalo nitoka nalo kazini. Watu wa purukushani wananyang'anya begi, wakawa wamenipiga panga la mguuni na bapa la kwenye mbavu. Nilipodondoka chini wakawa wamefanikiwa kuchukua begi na kukimbia nalo.
Alivyokuja pale nyumbani nikasikia kelele ya kuitwa mwizi, mwizi. Mimi nikawa nimetoka ndani. Nilivyotoka ndani haraka haraka nikawa nimemuona jamaa alikuwa ameshika panga, nikataka kumvaa. Baadaye nilivyoona amepiga panga, nikatoa kichwa, nikawa nimeweka mkono, akawa amenikata kwenye kidole.
Mimi nilikuwa nimelala, nasikia tu mwizi, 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 mwizi. Nikasema kuna mwizi. Nikainuka. Kuinuka nikajua mwizi yuko upande gani, kwa sababu chumba changu kiko huku. Nikainuka nikaja. Mimi mwenyewe mbovu wa miguu, nikatambaa na hiki kiti nikafika hapa. Nikakuta watu wamejaa tu hapo, wameshaondoka wale watu. Nasikia tu, mchukueni huyu mtoto mpelekeni hospitali haraka haraka.
Tulikuwa tunaomba, tunahitaji ulinzi katika maeneo yetu, tukiwa kama raia ambao tuna mali zetu na tuna vitu vyetu katika maeneo yetu, tunahitaji ulinzi kutoka kwa serikali au watu wa karibu wa nchi wanaohusika na mambo haya, tuweze kupata ulinzi na usimamizi mzuri katika maeneo yetu, maana watu tuna bidhaa na vitu vyetu na biashara zetu.
Yeye kazi yake ni wakala na alikuwa kituo chake cha kufanyia kazi ni eneo la NK barabara ya Mazimbu Road. Ila huyu kijana ambaye ni wakala anaishi kwenye mtaa wetu. Kiasi cha fedha kulingana na maelezo yake ambayo tumemhoji hapa, akasema kilichoporwa ni kama milioni 2,500,000 na kidogo. Ndio, lakini na vifaa vingine ni kama zile mashine za benki.